Bible continues to say, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo, mmepata bure, toweni bure. Aina ya pili ya magonjwa ni magonjwa ambayo ni matokeo ya adhabu ya Mungu. Magonjwa ambayo ni adhabu ya Mungu. Gonjwa linakupata kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu. So lile gonjwa Mungu mwenyewe analiruhusu ili uadhibiwe. Hesabu 12 mstari wa 9 mpaka 10. Hasira za Bwana zikawaka juu yao, kisha kaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema. Na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam na kumuona akiwa mwenye ukoma. Mistari ile unayoisikia pale ni kisa cha ugomvi wa watumishi. Kuna Haruni na nduguye na kuna Musa pale. Musa akakosea, akaenda akachukua mwanamke kinyume na taratibu. Wale wawili wakainuka wakaanza kumsema, kumsengenya, kunung'unika, kulalamika na kukusanya watu waende kinyume nao. Mungu akashuka akawatandika, akawapa adhabu. So Miriam anakutwa na ukoma si kwa sababu ya mazingira, si kwa sababu umekuja aende kwa daktari, ni adhabu. The Bible says, kisha Haruni akamwambia Musa, e Bwana wangu nakusihi sana, usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi. Nakusihi asiwe kama mmoja aliyekufa, ambaye nyama ya mwili wake nusu imelika hapo atokapo tumbo la mama yake. Meaning hata Haruni alijua ugonjwa uliompata Miriam, hata akienda kwa daktari hatapona. Kwa sababu gani? Ni adhabu ya Mungu. So ya kwanza tumesema ni medical, mazingira, hali ya hewa, mwili ukuchoka na kuchakaa. Katika damu yenu kuna ule ugonjwa, doctors can handle it. Lakini ugonjwa huu aina ya pili ni adhabu. Mungu anakufundisha na kitu anakutwanga, au kutokana na uovu, dhambi, makosa. Na wengi wana magonjwa ya namna hii. Wewe ukipima, ukiangalia maisha yako unasema kweli Mungu alinipa neema, alinisamehe sana, but it was too much. Sasa hili gonjwa linanitafuna kwa sababu ya, ni gonjwa linalokula na unaelewa kabisa sababu yake. Gonjwa kama hilo tiba yake sio kuwekewa mkono, sio kwenda kwa daktari, ni toba. Luke chapter 5 verse 12 down to 14. Kupona kwake sio mtumishi aje akuwekee mkono. Wewe unajua umefanya madhambi yako, makosa, umeinuka juu ya kazi ya Mungu, umefanya maovu. Ukipata ile adhabu usimuite mtumishi niwekee mkono nipone. Nenda wewe kama wewe mwambie Mwokozi, nimekutenda dhambi. See this scripture. Ikawa alipokuwa katika mojawapo ya miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma, naye alianguka kifudifudi, akamwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Neno kunitakasa maana yake ni kuniondolea dhambi yangu, kuniondolea uchafu wangu. Hakusema ukitaka waweza kuniponya. Anajua chanzo cha gonjwa lile, akiondolewa uchafu, akiondolewa dhambi, hatia, amepona. The following verse the Bible says, naye akaunyosha mkono wake akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamwondokea. Lakini hatua aliyoifanya ya nyuma ni kutubu, kuomba atakaswe. Cleanse me, O God, have mercy on me. Ni rehemu. Kwenye Biblia Yesu alichukia kinachoitwa magonjwa, lakini wengi walipomkimbilia walimwambia, Bwana ni rehemu. Why? Sikuzaliwa hivi, I've met it along the way. Katika pita pita zangu, mwenendo wangu, nimejikuta nimeokota gonjwa. Are you here somebody?
Oh, yes.
So usikimbilie kusema mtumishi, ukituwekea mikono, ukitupaka mafuta tumepona. Go back, trace your ways. Kama ukoma umekupata kama Miriam, usilaumu na kulalamikia mtu. Ne mwendee Mwokozi, mwambie Yesu ni rehemu, na uponyaji wako utaachiliwa very simply, hautatumia nguvu nyingi. Zaburi ya 103 mstari ule wa 3, see what the Bible says. Akusamee maovu yako yote, naye anafanyaje? Akuponya magonjwa yako yote. This is the kind of sickness they are talking about, ambalo chanzo chake ni makosa, ni madhambi, ni uovu. Unaanza na toba, akikusamehe gonjwa limepona.
Kwa kama uko humu ndani wanasema nahitaji uponyaji katika eneo hili, wewe kama wewe peleleza, chunguza, jiulize chanzo cha gonjwa hili ni kipi. Kama ni medical, go to the doctors, na ukihitaji madaktari wa kusaidia, I can even recommend you to some. Lakini cha aina ya pili, piga goti, mwambie Mwokozi, enough of this suffering, nisamehe. Yesu ni rehemu. Mungu anajua kuadhibu alo. Na magonjwa mengine yako hivyo. Mnisikilize watu wa Mungu, nalikusaidia kupona kwa sababu una knowledge. The Bible says wanaangamia kwa kukosa maarifa. Inawezekana umeomba sana ndugu yako huyu apone, hajawahi kupona. Kumbe ni simple, ni kumwambia aise baba, tubu, mwambie Mungu akusamehe yale yote yalipita. Just repent. Ukimuita mtumishi asije pale kumpaka mafuta, amuongoze sala ya toba. Mstari umesema huyasamehe makosa yako na kuponya magonjwa yako yote. Yakobo 5:16. James chapter 5 verse 16. Basi ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Sala yake mwenye haki ina nguvu nyingi na hutenda mengi. Lakini chanzo kinasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombea ili mpate kufanyaje? Mwingine you just have to confess to somebody, mwambie yani hapo napopita mimi ndio nilikusababishia haya. Mimi ndio nilikuchongea ukaharibikiwa. Yule ulimchongea alienda na kilio mbele za Mungu, ninavyoteseka hivi. Kwa sababu wewe ni mkuu, una cheo, hawezi kukupiga. Kwa sababu wewe unatembea na mabodyguard, una silaha kiunoni. Baba mmoja akasema kwenye gari yangu na tindikali na sema ya Wamasai na bastola, ukija kwangu natoa kilicho chepesi. Sasa imagine mtu ana hivyo vyote, halafu unachuana naye. Ni ngumu kumshinda. Watu wengine hawawezi kukupiga, lakini wana Mungu wanayemlilia. Wengine hawawezi kukuinukia, lakini wana Mungu wanayemlilia ukiwapa tabu. So ulipomtaabisha ukamwandama, ukamtesa kwa sababu ya nguvu na mamlaka yako, huenda alipiga goti akamlilia Mwokozi, akamwambia Yesu, naonewa. Na ili Yesu akuweke mahali unakostahili, kakupa gonjwa ambayo ni adhabu. Gonjwa kama hilo utazunguka kwa madaktari wote, hautapata msaada. Utakunywa vidonge vyote, hautapona. Watumishi wote watakuwekea mikono, watakupaka mafuta, wakutemee na mate, hautapona. Pona yake hii katika kusema Yesu. And before I go any further, let us just do a simple exercise. Kila mmoja uliko hapo. Mimi sitaki magonjwa katikati yetu. I really hate sickness and disease, kwa sababu linatukanisha wokovu tunaoukiri. Inua mkono wako wa kulia juu. Just lift it high. Unyoshe kabisa juu, sema Bwana Yesu, nimelisikia neno lako na wewe umesema unasamehe makosa yetu na kuponya magonjwa yote.
Yesu, nimelisikia neno lako, na wewe umesema unasamehe makosa yetu, ponya magonjwa yetu, chochote kile kilichonivaa kama gonjwa au maradhi, lakini ni adhabu, Yesu nisamehe, samehe makosa yangu, samehe maovu yangu, samehe dhambi.
Chochote kile kilichonivaa kama gonjwa au maradhi, lakini ni adhabu, Yesu nisamehe. Samehe makosa yangu, samehe maovu yangu, samehe dhambi zangu. Yesu mwana wa Daudi, ni rehemu, nisamehe Bwana.
Yesu mwana wa Daudi,
Hebu mwenyewe jiombee na mwambie Bwana nisamehe.
nisamehe Bwana.
Yesu rehemu familia yangu, rehemu nyumba yangu ya Mwokozi, rehemu watumishi wenzangu, rehemu mke wangu, rehemu watoto wangu, rehemu washirika wangu, yeyote aliyevaliwa na gonjwa na ni adhabu kutoka kwako. Yesu samehe, Yesu samehe, Yesu samehe. Rehemu watu wako e Bwana, magonjwa yasikae katikati yetu. Wasamehe wanawake hawa, wasamehe wanaume hawa. Yesu, sikia maombi ni kuombayo. Rehemu huyo mwanamke anayeteswa na adhabu hiyo. Wewe ndio uliachilia pigo, wewe ndio uliachilia hayo mateso kwake. Yesu samehe, Yesu rehemu, Yesu wasamehe watu wako. Siwahesabie hatia, siwahesabie makosa hayo. Nia hiyo itoke shingoni mwake, hilo teso likome leo, presha hiyo itoweke, kisukari kiondoshwe, huo uvimbe uyeyuke, hayo magonjwa yapone. Yesu samehe watu wako, wasamehe walio wako e Bwana. Wewe ndiwe mwingi wa rehema. Tena ukitusamehe e Bwana makosa na dhambi zetu natupilia mbali katika shimo la usahaulifu. Msamehe huyo kijana, msamehe huyo binti, msamehe huyo mwanaume. Yesu tusamehe, magonjwa yasikae kati yetu. Turehemu e Mwokozi, adhabu iondolewe, adhabu ifutwe in the mighty name of Jesus. Yesu samehe watu wako, turehemu e Mwokozi, turehemu e Bwana. Yesu samehe. Yesu samehe watu wako, warehemu watu hawa.
Watu wako uliowafia msalabani, waponye magonjwa hayo ambayo ni adhabu kutoka kwako, wafutie hiyo hatia, waondolee mzigo huo, waondolee makosa hayo. Yesu, sikia maombi yao wakuombayo maombi ya rehema, wasamehe Mwokozi, magonjwa yatoke katikati yao, magonjwa hayo yatoke kwao. Wengine wametamkiwa na laana kwa haki kwa sababu ya wale waliowatesa. Yesu, leo nakuita, samehe watu wako, samehe taifa lako, samehe nchi yako, samehe kanisa lako, rehemu watu wako e Bwana. Have mercy on us, O Lord Jesus. Have mercy in your loving kindness and in your great compassion, blot out our offense. Tunatubu kwa ajili ya makosa yetu, tunatubu kwa ajili ya maovu hayo, tunatubu kwa ajili ya dhambi hizo, tunatubia makosa yetu yote katika nafasi ulizotupa, katika kazi ulizotupa, popote tulipoenda vibaya, tukavutia adhabu ya magonjwa, samehe na urehemu Bwana. Have mercy, O King of Glory. Shakata labraha zubetele bredia kustaye. Risoprani shali alia kuskidaya. Intele bradia suvrigadoshki telebaya. Izon telegida guski brigados kataye telibridie. Izelebatari guzgi digadoshkia. Izubridigatoshke lebredi zobaya. Intele bagadayata. Isolantele bredigadoski di brigadabaya dabadaba suvrikaye. We usikumbuke uovu wangu. Shakata la bada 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 bada. Sokotele bredigedoshkitikete. Nimekutenda uovu mwingi mimi. Baba Yesu, sikumbuke uovu wangu, rehema zako nimekutenda uovu mwingi, samehe Baba, usikumbuke
Usikumbuke uovu wangu,
oh Baba,
rehema zako nazihitaji.
nazihitaji. Yesu, nimekutenda uovu,
Nimekutenda uovu mwingi,
Yesu samehe.
samehe Baba, usikumbuke.
Jesus. Hebu keti, be seated everybody. Magonjwa ambayo matokeo yametokana na dhambi na maovu, hatutafuti mtu kutuwekea mkono, tunatubu, tunamwomba Mungu rehema, na neno limesema anatusamehe makosa yetu yote na kuponya magonjwa yetu. Mimi namwamini Mungu kwamba umeomba kutoka moyoni. Hilo gonjwa lililokukaa kwa muda mrefu, nenda lisikutwe kwako tena kwa jina la Yesu.
Oh, yes. I receive.
Najua umemuita Mungu kutoka moyoni.
Oh, yes.
Hilo teso lililokuwa juu yako, nenda lisiwe kwako tena kwa jina la Yesu.
Oh, yes. I receive.
Nenda ufunguliwe uwe huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Nenda upewe majibu tofauti, wasema umepona, wasema umefunguliwa, wasema umepona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I receive. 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 I receive.
Sema amen. Pigia Bwana Yesu makofi yako mazuri.